Hoja sema mpaka muone misikiti yao yamejaa alfajiri kama vile wanavyoswali Ijumaa, ndio Waislamu watafaulu. Lakini kama alfajiri hawaingii kama swala Ijumaa, Waislamu wasiwashtue, hawawezi kuujishinda kabisa. Wallahi, hoja sema na hii ni kweli. Ikiwa alfajiri hatuwi kama wakati wa dhuhuri na Ijumaa, hatuwezi kufaulu hata tukafanya nini. Watu saba msikiti wa Mbaruku saba alfajiri, Mbaruku mabaki watu 9 tu 10.
Inshallah, inshallah.
Jamani, tuwaibisheni bwana, tuwaibisheni marafiki wetu, angalia tuswali sababa tangaza leo. Nakwambia leo msikitini tuswali watu wangapi? Tunatangaza.
Lazima umma ujue shekhe, ajue wetu na watu wajue mahuru waswali watu 15, waswali watu 50, tuambie, halafu tuamrizaneni mahuru watu sisi jana watu wangapi, tu announce bana monthly watu wangapi, at least tuna na misikiti 10 yetu tu announce kila siku, tusichoke, kila siku tu announce watu wasikie kwamba ule msikiti ambao una udhaifu Mwenyezi Mungu atawatia nyoyo nao, lakini lazima jambo lifanyike bwana, kuzungumza peke yake halimaliziki jambo. Therefore hiyo ni fikra nzuri sisi wataanza na Imam kwa sana yako leo adhuri watangazie msabaa ni 10 katika sisi tutatangaza wangapi kwako kwa sana yako, watangazie marakib Barur leo alhamdulillah tuwashukuru marakib Barur walikuwa 20 ngapi kwa sabuni
Hata kwenye redio waweza kuambiwa
20, 30.
ite nitangaza na mauru siku watu
Unajua kama si leo tunaanza kama watu 15.
15
Tukimaliza walikuwa wamefika 30.
na katikati ya 15 kweli.
Tukimaliza kwanza 15. Alafu kumaliza tunakwenda kuja kwa baadaye kama 30.
Pia hapo hapo jamaa, mimi mara nyingi narudishia kwa wazazi. Wazazi tuna problem kubwa sana. Baruku tushatangaza kama mshanisikia mara nyingi, nikasema angalie pale pale baada ya jamaa, angalieni jamaa, vijana wangapi, nendeni Baluchi, vijana wangapi, nendeni Konza. Sasa hawa si watoto wetu, waswali wapi? Hawako Konzi, hawako Baruku, hawako Sheikh Jundani, waswali wapi hawa watoto? Hakuna ground pale 200 watoto wateza mpira pale ground. Msikitini, misikiti yote angalia, hakuna vijana, mmoja mmoja kabisa. Na tushatangaza.
Imam nafikiri jambo la Jarabu na Bwana nafikiri makae na Jarabu na Hamad waambie swala la riadha ndio Uislamu tulazimishwa kwa lakini ile ni mipaka ya
Wameweka mswala pale, wameweka migongo na maji wamewekewa.
Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hebu tusikie hii aya na leo inshallah tuanze. Wajua ikiwa hatuanzi kwa moja na moja hapa tunasema leo msikiti wetu 1, 2, 3, 4 leo adhuhuri baada ya swala mwisho tusema tunashukuru marakiz leo walikuja msikitini wakaswali swala ya alfajiri walikuwa ni wangapi na fadhila zake, na tuomba na wengine lazima na wao waangalie malengo kuwakumbusha wale baruri ambao hawakuja leo kwamba msikiti ulikuwa tuna 15 na fadhila ni sita. Hazungumzi, hakuna kutenga muda, kueleza namba, kueleza fadhila ya mtu mwenye kuswali msikitini kwa jamaa. Basi kila siku tuamini nini athari
Itakuja kila swala, mimi naona kila swala alasiri wakija watangaziwe.
Wajua misikiti kwetu sijui kwetu mashallah adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, sitini kwa kumi alhamdulillah, lakini alfajiri shekhe hatufiki 10. Leo tuko ngapi? 7,
Kama nane hivi labda kama 10.
10,
Kwanza kwa baadaye kwa hiyo.
mwanzo mpaka mwisho. Kwetu hakuna Mpaka mwisho.
Mpaka mwisho. Wakisema 12 tuseme.
Swala yenye mitihani ni alfajiri.
Alfajiri zishike mingi, unajua vijana shekhe, mpaka mara kwa mara wewe kadhaa hali mbaya shekhe.
Mazingira machafu.
Hizi simu ambazo ziko kwenye mikono yao mbovu shekhe, zimetuharibu, zimeleta balaa kila aina hizi. Na alafu sisi tukaangalia nyuma tukasema tumchoka, basi immediately wewe kama mzazi au kiongozi utasema kuchoka, ujue you are failing. Usha ukisha, lakini usichoke.
Wabaye.
Kuna kijana mwingine mdogo, kuna kijana babake amje msikitini pale mpaka Ijumaa,
Inshallah. Ya bwana, mfuatilie kisha na
Kama
ushanifahamu, mpaka Ijumaa. Lakini mwanae mtu akiniona na kama mimi ni mpumbavu nikimwona kwa sababu apenda Manchester City, mimi nampigisha stories za Manchester City, akutoboi nini, basi ameingia urafiki na mimi mpaka amekuwa mpaka msikitini kwa ajili apate kuzungumza zile stories za Manchester City.
na kisheria
Akija msikitini kwa ajili atanipata mimi, atazungumza leo au leo tutawatandika. Wallahi mpaka imekuwa vipindi vyote mtoto swali mpaka alfajiri.
mtoto mpaka
Na
Mtoto mzuri sana.
vipi
mmenifahamu eh? Mpaka alfajiri ya kwanza swali. Kumbuka wale alikuwa haji msikitini yule mtoto mpaka alfajiri haja kuswali. Kwa sababu nini?
ya sabini
unajua lazima tutafute njia ya kuwaregeza
Wameingia vile kwenye position yake alivyo. Unafahamu?
wakuta
Lakini sasa within short time ile nguvu sina. Mzazi amuona baba haathiriki na mzazi.
Migomba
سبحانك اللهم وبحمدك،
Ha?
سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت.
Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
سبحانك.
Jazakumullahu khairan. Sisi bado tutaanza hii kutangaza atuwe kwa ajili ya siku njema bwana. Mandhari.